Mjomba Mkude, mjomba, na kusii mara tatu, hii dhahabu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Tumekuja mjini kwa lengo moja tu, kuuza dhahabu, na nakutegemea wewe kwenye kila kitu. Kwa hivyo wewe utaendelea na majukumu yote, mimi nitakusubiri hapa kupata matokeo.
Usijali mjombangu, wewe mamangu kasoro manyonyo. Sasa kukuzalau wewe kumsarau mama. Kwa hiyo biashara hii nitaisimamia kwa umakini sana mjombangu.
Vizuri mjomba. Sasa wateja wameshafika, wapo heka heka hoteli Restaurant kwenye ule mgahawa ambao walisema watakuwepo. Unatakiwa sasa uende kuwapelekea hiyo dhahabu, na hakikisha uongei na mtu yoyote njiani hadi utapokutana na wale wateja, na uhakikishe pia kabla ya kulipana mnafika benki na pesa hiyo mlipane na uiweke moja kwa moja kwenye akaunti. Wewe urudi hapa kama ulivyo, umenielewa?
Haina shida mjomba, let me go. Acha nianze safari kwenda kukutana na matajiri, nikauze sabu, nirudi na minoti. Umesema nisirudi na hela? Haina shida, nitaziweka benki, ila lazima nitembee nazo kidogo nyingine kwa ajili ya ulinzi na usalama mjomba. Wacha mambo yako mjomba, we mama manyonyo tu ndio una.
God have mercy upon us.
Dada mambo. Mambo nayo ndani ya suruali, chungulia uyaone. Sema unachotaka kusema. We vipi, mbona unataka kuzungusha mambo unakuwa hueleweki? Hapa mjini kusalimiana tunachoshana mwili na akili. Unaenda kwenye point moja kwa moja. Sasa mambo yangu mimi yanakuhusu nini akiwa mabaya au mazuri? We dada vipi? Mbona huo sio utamaduni wetu wa Kiafrika, wa Kiafrikano? Mimi nakusalimia unaanza vipi kukata salamu? Kwani salamu umeambiwa mimba? Ukisalimia unapata mimba. We vipi? Nimekusalimia mambo yako yakoje? Unaniambia eti mambo yapo kwenye suruali. We na adabu. We kaka, usinchoshe, sema una shilingi ngapi kama umenielewa. Adabu unaijua wewe, adabu mchezo wa babu, kumtekenya bibi bila sababu. Wewe kumbe unajiuza. Sasa mimi mwenzako ujue nilikuwa najiuliza muda wote, madada poa nitawapata wapi? Nimefika mjini ujue mgeni, mimi na mjomba wangu tumekuja mjini kuuza zabu, unanielewa? Na hapa ninazo zabu, sema nimezificha ndani ya mwili. Si unajua mambo ya ulinzi, unaweza ukakutana na watu wakati akakukuchukulia mzigo, ndio maana nimeuficha hapa ninao, ila nimeficha sehemu za mbali sana, sehemu za kijiji za kuzalisha watoto huko, mtu hawezi kufika kijingajinga, unanielewa sijui.
God have mercy upon us.
Sasa nimekuja kuuza zabu mjini, nikawa nasema nikishauza zabu nikipata hela kwanza nikatafute dada poa mmoja tuwe poa, tupoe yani tuwe poa, unanielewa? Sasa kumbe umekuja kama zawadi. Kwa hiyo haina shida, ngoja kwanza niuze zabu, alafu mimi na wewe tutatafuta vizuri tuongee. Hey, jamani, kumbe wewe mzee wa migodi. Ama kweli usimdharau mtu. Unajua sasa hivi kila mtu mjini anavaa suti, wengine wamechanganyikiwa. Na wewe ulivyo hivyo unaonekana kata tumzuka. Basi nikajua wewe mwehu, kumbe jamani una dhahabu. Sasa nisikilize, mtu kama wewe mtu muhimu hutaki kuwa na stress, mzee wa migodi. Twende tukatafute chumba tutulie kwanza, nikukande kande mwili. Hata unapoenda kufanya biashara unakuwa uko very flexible. Unanielewa vizuri? We makini sasa na lugha unayoongea hapo, tumia lugha ya taifa. Hasa hapo mampolonke mimi nimeelewa bo. Uliposema very fresh scientific bo. Bo nani? Usije ukaona nitoka na tuelewane. Mimi sina michezo ya kijinga, niko vizuri. Sije ukawa mtu wa kusaga naye. Dada Malaya, samani sana. Mimi japo nimekununua, ila huwezi kuamini nimefurahishwa sana na penzi lako tamu kama ndizi kisukari. Sasa wewe kwa nini unajiuza? Mbona mzuri alafu kitu kunasia utamu mpaka kumoyo. Sijakuelewa kabisa, inabidi tukae tuzungumze, kama kuna namna tufanye goma nkaliweke ndani. Kaka, acha longolongo, tumeshamalizana. Nipe changu, kama umenipenda panga siku nyingine nipe hela tuendelee. Kuniongelea ongelea hivyo vipi? Aliyekwambia mimi nataka kuolewa nani? Mimi mwenyewe mume, nimejioa mwenyewe. He, unajichanganya hata wewe naweza nikakuoa vile vile. Oh, kumbe wewe gay to the gay, yani msagaji, unataka kunifanya mchokoleti. Ndio maana nikashanga, mapenzi gani mtu eti jana unanilampa mwili mzima.
Nikashangaa, nikasema haya maba nchi gani? Sasa uliponichanganya zaidi pale ulipoanza kushuka na ulimi sehemu za mstari wa ikweta, nikasema we, huyu anaenda wapi huyu? Mtu ghafla nashangaa eti ulimi umefika panapolia mbwi. Nikaona huyu anataka kunifanya gay to the gay, na mimi nina msimamo mkali. Ndiyo hivyo sasa, nisikilize, nisubiri hapa hapa, nimesahau mafuta ya kupaka. Kuna mafuta ambayo tukimaliza kuoga na kupaka, mpenzi wangu, ung'ae umeremete, unanielewa? Kwa hiyo nisubiri hapa hapa, mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo kumbe kuna futa. We una mambo kweli, yaani hapa unaenda kuchukua futa, tukimaliza kuoga unanipaka futa mwili mzima, ila we makini. Na unajua mchezo wa mafuta usijoka na mashine ya kutaka kunisaga. Na kuelewa ujinga wako, ila we makini, anaenda na kungoja. Sasa hapa maisha yangu ndo yanaenda kubadilika. Huyu mshamba namuibia dhahabu yake, naenda kuiuza na kuwa na mahela mengi kweli kweli. Kashaingia mjini, mshamba mmoja kutoka milimani kakutana na Zindu wa Zindu, ule mtoto wa mjini. Sasa hapa kinachotokea inabidi niswampe, niondoke mara moja, nipotee kama upepo. Ngoja nichukue na hela na kila kitu, yaani nimwachie nguo tu kwa heshima na adabu. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Mtoto namsubiri akija huko, japo nishamlipa, ila tukiwa tunaoga lazima niombe tena. Hiyo vipi?
God have mercy upon us.
Ila mbona naye anachelewa? Huyu mwanamke yuko wapi? Alafu mbona begi langu halina dhahabu yangu? Ina maana nimeibiwa au naota niko usingizini? Sasa nitamwambia nini mjomba? Nimeibiwa kumbe.
God have mercy upon us.
Kweli mjomba mama kasoro manyonyo, ila kwa jambo hili mjomba hawezi kunielewa. Mkude mimi na usungura wangu wote na ujanja nilionao, leo naibiwa kifara kama hivi.
Mkude, what are you talking about by the way? Yaani unawezaje kuibiwa dhahabu ambayo tumekuja nayo na nimekuamini wewe ukaiuza ili tupate pesa? Unajua ule mzigo ulikuwa na gharama kiasi gani hadi umeupoteza? Akia mama, kweli mjomba, nitakachokufanya mjomba, ujomba umeisha. Nakwambia ukweli mjomba, ujomba umeisha. Leo utatoa kitu kinacho
Maisha si ndio haya sasa, maisha kutumia akili. Nimekaa zangu hapa nasubiri wajinga, wajinga waliwao. Kama lile jinga nimelibia dhahabu. Aseka na utamu, mimi nimechukua dhahabu, kafaidika na utamu, mimi nimepata utajiri. Kwa hiyo hapa ni kukaa kuvizia mang'ombe kama yule, akitokea mwingine wizi kwa kwenda mbele. Maisha yenyewe kwa magumu sasa hivi, yaani kuwaingiza wanaume chaka, mwisho wa siku kuwaibia.
shapata hasara. Yaani ule Mkude akili hana. Bora hata ukose mjomba uwe huna mjomba kabisa kuliko kuwa na mjomba mjinga kama yule. Sasa hapa dhahabu zilizobaki nauza simpi hata 100.
Habari yako? Unaonekana ni mwenye mawazo, unahitaji kuliwazwa na utulivu. Niko hapa kwa ajili hiyo.
Na kwa alichonifanya mjomba, bora hapa nichukue hii mboga nikapite nayo. Ehe, haya, shilingi ngapi short time na how much to sleeping?
Showtime 50,000 na kulala 100,000, ila hizi zote gharama ya hoteli na sehemu ya kupumzikia juu yako.
Ah, nipunguzie hiyo ya 50 hapo, fanya 30. Tuondoke sasa hivi, alafu hela hiyo hoteli sijui vipi. Hapana, mimi nimepanga hoteli, niko pale kwanza, nina hasira, nishapata hasara. Bora hata nikalale na wewe nifidie hela zangu.
Hapana, 50 hiyo top top haishuki. Wewe naye vipi biashara hii kwani inakushushaga? 50,000 kama huna pita hivi.
Haina shida.
We panda kwenye gari, ila hoteli hiyo ya kwenda mi sina, nakupeleka kwenye hoteli ambayo nimepanga. Tumefikia hapo, mimi na mjomba wangu, yeye ana chumba chake na mimi na chumba changu, kwa tutaenda kujiachia kwenye chumba changu, hamna shida.
Mi shida yangu hela tu, hata ungeniambia tunaenda vichakani maporini haina tatizo. Kikubwa dau langu tu umefika 50,000, haishuki hata sumni. Halafu kabla ya tendo naomba unipe hela yangu, nishakuona kama una ugaigai fulani.
Karibu sana nyumbani mrembo. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana, tutafanya mambo yetu hapa hapa, hakuna kwenda kulipa hoteli nyingine mpate hasara. Huyu mjomba wangu mjinga sana, atakaa nje asikilizie mdundo kwenye spika. Twenzetu geto. Kwa hiyo 50 yako iko pale pale, tumemalizana kuhusu hilo.
We baba, ghafla tu mwenzako nimejikuta sina amani, sijui hata kwa nini. Huyu yeye sijui so yeye lilomvavanga ile jana. Nishajichanganyikiwa hapa. Kwani hatuwezi kubadilisha eneo jamani? Safi sana. Waswahili wanasemaga kwamba siku za mwezi 40, ila kumbe siku za malaya chache sana mbili. Siku za malaya mbili, leo umeingia kwenye mtego pumbavu zako. Aya, nipe zabu yangu.
Mjomba, mbona sikuelewi? Dhahabu, dhahabu, umeshapoteza dhahabu, unasema kupe dhahabu nani? Au naongea na majini?
Mjomba, huyo mwanamke mwizi mjomba, nakwambia ukweli, na ndo alonipa adhabu. Ila sasa kama akaletwa na Mungu, nakwambia muntani leo mshike huyo, atoke mtu anapigwa na mke mweusi, alafu ndo ataelewa. Mjomba, nakwambia tumweke mtoto kautaka kwanza, ana adabu hata kidogo.
Kwa hiyo kumbe we binti mwizi, si ndio? Yaani wewe ndo ulimuibia mjomba wangu dhahabu, aliniambia ameibiwa kifala kweli na watoto wa mjini. Wewe kumbe mwizi. Sasa leo nakwambiaje? Wewe leo umeingia chuo cha kiume, lazima usimame, achuchumai mtu pumbavu.
Kaka zangu jamani, naomba mnisamee, nisameheni, mtoto sijautaka, msiniwekee hiyo nyimbo, naijua mtu akiwekewa kuna kuwa na balaa. Naomba mniache niende jamani, adhabu yenu nitawapa. Nisameheni, maisha magumu tu, wala mimi sio mwizi.